Tazama jinsi mashabiki walivyochanganywa na jambo hili kutoka kwa Diamond Platnumz na kujikuta wengi wakijiuliza kwamba kwani ndoa tayari? Ina maana Diamond Platnumz tayari ameshamuoa ZUCHU ama ni kitu gani hiki ambacho tunakishuhudia? Huku wengine wakizungumza kwa habari ya kwamba inaweza ikawa ni kweli, kwa sababu hata ukitazama posti za Mama Dangote anakuwa anazungumzia sana ndoa, anakuwa anamuita mkwe ZUCHU na mambo mengine kama hiyo. Kwa hiyo pengine ni tayari kabisa, sema tu ndo vile, si kila kitu lazima tuone, huenda wana muda wao rasmi kabisa ambapo wanafanya sasa kiuhalisia ama kila mmoja aone. Unafahamu hizi ndoa nyingine za Kiislamu unaweza tu mkafunga wenyewe huko bana kisirisiri, then baadaye kama mkitaka kuweka open kila kitu, kwa maana kwamba sherehe na nini, mnaweza mkafanya, lakini kikubwa kuhalalishwa kwanza, na hata hahitaji kuwa na mashuhuda wengi kihivyo, unaelewa. Kwa pengine ni tayari, na ndio maana hata penzi la Diamond Platnumz na ZUCHU sasa hivi linazidi kuwaka. Bana, mambo si kificho tena, lakini pia tumeweza kumuona hata Mama ZUCHU akiwa karibu na hii familia, tofauti na kipindi cha mwanzoni kule, namna ambavyo ilielezeka kuna bifu na nini, licha ya kwamba yeye Mama ZUCHU alikuwa anatamani kweli kweli ukaribu na hii familia, kueleza ni jinsi gani anatamani mtoto wao aweze kuolewa na Diamond Platnumz. Nakumbuka kuna kipindi kwenye interview yake fulani akasema kwamba ni mwanamke gani ambaye hapendi ama hataki kuolewa na Diamond Platnumz, licha ya kwamba sometimes alikuwa akivungavunga, amekuwa akivungavunga sana na kusema kwamba hauwezi ukajua na vitu vingine kama hivyo, lakini ndo hivyo. Sasa hivi tunazungumza mengine zaidi kwa sababu Mama Dangote pamoja na Mama ZUCHU ni watu ambao wanaelewana. Mwisho juzi kati tu hapa tumeweza kuwashuhudia wakiwa pamoja wakizungumza habari za ndoa juu ya watoto wao na kadhalika. Ni kwa nini nazungumza haya yote? Hii ni kutoka kwenye post ya Diamond Platnumz ambayo ameiposti siku za hivi karibuni kupitia kwenye Insta story yake, lakini pia hata Mama Dangote kupitia kwenye page yake ya Instagram aliweza kuishare hii post ambayo Diamond hapa alikuwa akionekana akiimba wimbo fulani hivi, ni kama teaser tu, of course ni kionjo, alikuwa anatupa kionjo cha wimbo mpya ambao unaenda kwa jina la My Baby. Huo wimbo jamani, acha kabisa, sijui ukitoka itakuwaje, kwa sababu na wimbo ambao maneno yake anamsifia sifia tu girlfriend wake bana, kwamba when I look into your eyes what I see is paradise na mambo mengi kama hayo. Ni ngoma ambayo hata mimi mara baada ya kuiona kwa mara ya kwanza nikajua pengine anamwimbia ZUCHU, lakini kwa kuwa ndiye aliyekuwa naye kwenye mahusiano kwa sasa, tuseme sasa anamwimbia nani? Kwa pengine anamwimbia ZUCHU, lakini ujumbe ambao kila mmoja kwa wakati wake anaweza kautumia kutokana na hali ya mahusiano yake aliyokuwa nayo kwa muda huo. Ngoma bado haijatoka, lakini Diamond Platnumz ameweza tu kutupa iko kionjo, na mara baada ya kuposti hiko comment nyingi sana zikamiminika. Lakini kabla sijaenda kwenye comment na kukuelezea hizo habari za ndoa zimekujaje kujaje ama mimi nimezipataje pataje, nikujuze tu kwamba hii pia hata ZUCHU ameweza kuishare kwenye Insta story yake. Diamond alitushtua kidogo alivyoweka hashtag ya my baby, kajua labda pengine huu wimbo hapa hiki kitu alichokiimba ni direct kabisa kwa baby wake, ndio maana akaandika my baby. Lakini baadaye Mama Dangote alivyoweza kuposti na ZUCHU naye tukamwona akiriposti bana, ndipo tukapitia comment pale kwa Mama Dangote tukagundua kwamba ni ngoma yake tu mpya ambayo inaitwa My Baby. Jamani, humo ndani sasa ukiachana vitu vilivyoimbwa, lakini ukiangalia muonekano wa Diamond Platnumz kwenye kidole chake cha pete, ameweka pete ya ndoa. Amevaa ile pete ya ndoa. Sijajua kwa imani zao kwamba unaruhusu, imani zinaruhusu wewe kuonekana umevaa pete ya ndoa kwenye kidole hiko cha pete, alafu ikiwa haujafunga ndoa, ikiwa tu ya uchumba. Wengine wanasema si vizuri, sio wengine, of course si vizuri kuvaa pete sehemu ambayo haipaswi kuvaa, kwa sababu vidole viko vingi sana na kila kidole kina maana yake. Hiyo kilichowekwa pete ni mpaka utakapoveshwa na yule mhusika, lakini Dai ameweza kuweka kabisa ile OG kabisa ya ndoa. Tumezoea kumuona akivaa pete of course, lakini pete za urembo urembo zina Emoji ama zina mapicha picha mengi sana ambayo anayapenda yeye bana za madhahabu za nini anavaa sana, lakini pete ya namna kama hii hatujawahi kuiona kabisa kwenye kidole chake yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Wengi wamejiuliza. Sasa mara baada ya hiyo kitu kupostiwa hapa, Mama Dangote tu aliandika Simba Diamond Platnumz teaser upcoming song my baby nini, unaona wengi wakacomment. Kuna huyu mmoja ndo akacomment akasema, jamani, mimi mbona ninayoiona hapo ni pete ya ndoa. Anasema kwamba yeye anayoiona hapo ni pete ya ndoa. Sasa pete ya ndoa imeendaje ndani kwenye kidole cha Diamond Platnumz hapo? Na ukitazama ni kweli kabisa ni pete ya ndoa inayoonekana hapo. Na ukija kwa upande wa Zuchu, nimemkagua Zuchu, yeye hajavaa hiyo pete ya ndoa. Yes, yani Zuchu mara nyingi hanaga urembo wa namna hiyo. Yani hanaga maurembo urembo mengi. Yani ukimkuta tu kavaa cheni, hata zile cheni ambazo Diamond Platnumz amekuwa akimpatia huwa anavaa mara chache sana. Kwenye vidole vyake hana urembo wa hivyo, hata kucha zake habandiki, ni hina. Yani kama ni dini basi imemkolea haswa. Sasa sijua swali, je, Diamond Platnumz na Zuchu tayari wapo kwenye ndoa ama hii ni kitu gani? Na iko watu walishaanza kukihisi pale ambapo tulikuwa tunaona ni watu ambao wameshaanza kukaa pamoja. Ni muda mrefu kweli Zuchu hatujamuona akiposti akiwa nyumbani kwake, ila amekuwa akiposti akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz, na ndio kitu ambacho pengine kimepelekea hata Zari ashindwe kabisa kufunga safari kuja huko, sababu sehemu anayofikia tayari yuko mwanamke mwingine, pengine hataki kuwakutanisha watoto wake na mama mwingine mpaka ajipange kisaikolojia. Sasa kama hataki, mbona yeye watoto anawatambulisha baba mpya kila leo? Kwa nini basi? Unaelewa? Na shule ndo hivyo zimefunguliwa leo, kwa hiyo tusahau kwa kipindi hiki hiyo familia kuja Bongo. Kwa pengine nani huyu Zari amekwepa vitu kama hivi, pengine ni wanandoa kabisa, na kama ndivyo basi ni jambo la kushukuriwa, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinaombwa sana ni hiki kwamba Diamond Platnumz basi aweze kufunga ndoa hata basi na huyo Zuchu bana. Hapo ndo watu wataona kwamba ni kweli Diamond Platnumz ameacha hayo mambo yake mengine, japokuwa ndoa ukioa si kwamba eti umeacha, hapana. Ndio maana wengi akiwemo bosi wake Babu Tale Haji Manara amekuwa akimshauri Diamond Platnumz hata wake wawili watatu aweze tu kuoa, yani kikubwa kuoa, kwa sababu kama bado unajiona kabisa ni mtu ambaye hauwezi ukaridhika na mwanamke mmoja, basi unaweza ukaoa wawili, unaweza ukawaoa watatu. Kwa wengine wakafikiria pengine Diamond anaweza akafanya kitu kama hiko. Sasa pale kwa Zuchu, je, Zuchu atakubali kuwa na mke mwenzake? Of course kama ni mtu wa dini basi anaweza akakubali, kwa sababu anaelewa nini maana yake, ama anaelewa ni kwa nini iliwekwa hiyo sheria na mambo mengine kama hayo. Lakini siku zote cha awali huwa ni cha awali tu, hakunaga awali mbovu, ama wa kwanza ni wa kwanza tu. Kwa hiyo yeye atabaki kuwa bibi mkubwa always, no matter what. Kwa ndo hivyo jamani, Diamond ameshangaza watu mara baada ya kuonekana na hiyo pete ya ndoa kwenye kidole chake. Je, tayari watu hawa washahalalishwa kwamba kuwa ni mke na mume? Watu hawa ni mke na mume kwa sasa, licha ya kwamba bado hatujaletewa huku hadharani, kwa sababu Diamond ninachofahamu ndoa yake na Zuchu ama huyo mtu atakayekuja kumuoa, sidhani kama itakuwa ni ya kawaida, ukizingatia ni mtu ambaye watu wengi sana walikuwa wakitamani aweze kuingia kwenye ndoa na vipi, kwa bila shaka haiwezi kapita kimya kimya, ila inaweza tu ikapita hivi tu ndoa ya huko, then baadaye hiyo reception ni nini, ndo mambo yakawa open kabisa kabisa. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.